Leo hii hawa vijana wa Mombasa wamejitokeza mbele na wako hapa tayari kupinga, kwa sababu hawa ma MCA wetu tuliowa elect hakuna kazi wanaofanya. Kazi yao kubwa ni tatu peke yake: oversight, representation na legislation. Leo hii tunauliza wana oversight governor nini? Public participation hazifanywi, assembly haifanyiki. Sisi kama vijana wa Mombasa tunasema kwamba tutaifunga county assembly kama wameshindwa na kufanya kazi yao, na tunawaambia na tunawakumbusha kwamba 2027 sio mbali. Hii takataka ambayo iko hapa county assembly haitoregea, na sisi vijana wa Mombasa tumeamua kwamba sasa hii tunachukua political leadership, tunachukua political power. Sisi vijana wa Mombasa, hii ni hasira na ghadhabu ya kwamba kwa nini governor unatuchezea, kwa nini governor unatufanya hivi? Wewe manifesto yako ilisema ni kuhusu vijana, mpaka sasa hii katika CIDP, ADP ni vitu gani umefanya katika mipango za vijana? Hili ni swali twakuuliza, hakuna hata moja. Umesema utatujengea 6 resource center ndani ya Mombasa. Sasa hii ni 2.5 years umefanya, tunasema ni half time, hakuna hata moja umefanya. Stadium imekuwa ni story ya nini ya hapa na pale, kukru kakara, hakuna kitu. Ukatuletea Mombasa yangu katika kutudanganya. Tunakwambia ukweli, unasema skills, ukaleta skills mtaani, ukapublish katika social media, one week later ukapostpone. Wewe kama governor wa Mombasa, ni vitu gani umefanya katika masuala ya vijana wa Mombasa?
PDD.
Sisi vijana wa Mombasa we are 75% and the median age group of Kenya is 19. Kwa hivyo wewe governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, tunakwambia watch out, watch out.
Watch out.
Sisi vijana tuko na hasira sana kwa sababu watu walitoka wakakuchagua kama kiongozi na umetufail us katika manifesto zako ambao umesema utaangalia vijana wa Mombasa, na mpaka sasa hujaangalia vijana wote wa Mombasa.
Gavana wetu wa Mombasa ni kama hajalan na yale maandamano ambayo vijana walifanya mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 6. Angekuwa amelan kwa yale maandamano, hangefanya hili swala la budget estimate kuwa siri. Ni kama amelifanya kuwa jambo la siri. Haiwezekani kwamba anatuma tu ka link kwa social media and then ana expect watu wapate hiyo advertisement. Kaunti zingine kama Kilifi ama Kwale walitangaza paka kwenye magazeti kuhusu budget estimate. Ikiwa mtu wa Mombasa hajahusishwa kwa kuchangia katika budget estimate, ni budget ya nani wanaipitisha hapa? Ni budget ya nani wanaipitisha? Ni budget ya MCA ama ni budget ya wakazi wa Pwani?
Abolish the budget, abolish.
Hili ndo swali tunauliza.
Abolish. Abolish the budget, abolish.
Abolish. Hii budget haijahusisha mtu wa Pwani yoyote, kwa sababu the estimate, mtu wa Mombasa, the estimate ni ziletwe katika mitaa, watu waseme tunataka hii, hatutaki hii, toa hii ndio ipitishwe. Na sheria inasema ikiwa hii budget ambayo wamepropose wao wenyewe bila kuhusisha wananchi ikishafika kwa county assembly, MCAs hawana uwezo kuibadilisha. They can only change 1% of that budget. Kumaanisha yale yao yatakuwa ameshapita. 1% wanaweza kuamua labda hii 1% tunaona biriani ndio imewekwa nyingi hapa, wacha tupunguze biriani tukule mguka.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imetufail pakubwa, kina kwamba hawaelezi kinagaubaga masuala ya finance, wanangojea time kama imeisha ndio waanze kuleta vichuzi wao, walete vijana waokotane, wapatiwe pesa shilingi 200 300, alafu wanasema wameparticipate watu wa Mombasa. Mji huu ni mji mbovu kabisa, angalia hakuna maji. Mji ni second city Kenya, haina hata traffic light. Angalia sewage system vile mbovu, wananchi hawahusishwi kwa masuala na ushuru huko juu, wali ya juu, na watu wanalipa ushuru. Social corporates pia ziko hapa, hatuoni yote ikiendelea, lakini yote is because of bad governance, na tunawaambia lazima waajibike, hususan MCAs au ambao wako katika assembly hapa, lazima wa represent watu vilivyo. Kazi yao ni kuhakikisha kuwa watu wanahusishwa kwa masuala ya budget. Kazi yao ni kuangalia kuwa watu wamediscuss mambo ya development, lakini hapa Mombasa hatuoni. Kwa hivyo kuna kiriba goji goji kiriba.
Kilichotuleta hapa ni vilio, kilichotuleta hapa ni ghadhabu, kilichotuleta hapa ni hasira. Na tuna imani ya kwamba ikiwa kilio chetu hakitasikika leo, tutaweza kukataa mswada ambao utapitishwa na Mombasa County na tutaweza kwenda kotini kupinga. Sisi kama vijana kwa muda mrefu tumelaumiwa ya kwamba hatujihusishi katika processes za budgeting. Na mwaka huu Tuko makini na tunafuatilia masala ya fedha kuanzia budgeting mpaka approval ili kuhakikisha ya kwamba processes zote zinafuatiliwa.
When are you responding?
Wacha hii yao
Istampiwe, tutaconfirm.
When are you responding to this?
When are you responding?
Tell the public, tell the public.
Nasema hii document mmenikabidhi leo Ijumaa na hapa siku ya leo sio siku ya business, hakuna waheshimiwa. So mimi hii document I discuss on Monday na mpaka Tuesday saa 8 mnaweza kuleta representation yenu watu watatu niweze kuwajulisha progress.
Tuesday saa 8.
Niwajulishe progress ya hii document imeleta.
Tuesday saa 8.
Tuesday.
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 Sasa hii ni mwaka 2.5, tumesema hii ni first half, na mpaka sasa hawa mnaoita waheshimiwa kwetu sisi ni watumishi, hakuna kitu hawajafanya. Mr. Clerk, Swali langu na kilio changu ni kwamba tunajua kwamba mandate ya assembly ni ku oversight, ni ku represent na ku legislate.
Yes. Correct.
Lakini hawa ma MCA wetu ni shagla bagla, ni hoe hahe, ni kama katiba walisomeshwa wakaenda wakafanya, ni kama walienda merry go round. Public program based budget estimate imechelewa. Wao kama oversight committee ya County Assembly mpaka sasa hii hatujaona lolote wakimwambia gavana wa Mombasa suala lolote. Gavana wa Mombasa alituambia katika CIDP ya miaka 5 kwamba sisi kama vijana wa Mombasa watatujengea 6 resource center ndani ya Mombasa. Mpaka sasa hii tuko na zero. Ma MCA wanafanya nini? Mpaka sasa hii sisi vijana wa Mombasa tunalia na stadium.
More power.
Organize, organize, organize.
Organize to take political power.
Organize, organize, organize.
Organize to take forward.
Forward with Mombasa youth forward.
Forward. Down, down with impunity, down. Down. Down, down with impunity, down. Down. Down, down with corruption, down. Down. Down, down with corruption, down. Down.
Forward with social justice forward. Forward. More power to the youth, more power. More power. More power to Changamwe youth, more power. More power. More power to Changamwe youth, more power. More power. More power to Mvita youth, more power. More power. More power to Kisa. Imba iya ya.
Ngoja, 1 minute.
Na kaunti.
We baki nyuma, si twaenda na haki. Twaenda na haki.
Mauaji.
We baki nyuma, si twaenda na haki.
Wapi maisha?
Huko ndo nafaa.
Basi nimepata hiyo hiyo.
Kanga, wacha tufanye
Viva comrades, viva. Vijana tunachukua nini?
Political power.
Vijana tunachukua nini?
Political. You are signing two copies, eh? Vijana, kwanza we sign two
No.
Acha tuambie, sisi ni majenzi wenye tunaelewa katiba.
No, it's a public office.
Ashuke atusikize. No, saizi tumechange sasa. Sio huyo.
Ngoja, simamtaka
This is a
Ngoja. Tuelewaneni.
Hakuna shida.
We are here not as individuals. Kama vijana Gen Z wa Mombasa.
Ndio.
We are addressing his office because of the illegality, irregularities ambazo zinatokana na ofisi zao na negligence.
Yes. Yeah.
Sasa.
Hatupati services kwa hospitali kukiwa na budget. So imagine time yenye hakuna budget, nini inafanyika? Madaktari si wataenda, madawa zitapatikana na kila kitu. And that is the reason why as the young people of this county we are here today to demand for what is rightfully ours. Na tumefika hapa, vijana ndio wamesign hizi. Hapa kuna majina na signature za watu wamesign, na tumeleta copies mbili.